Wengi wa watumishi wamegeuka wakaomboleza, maana wengine walilishogwa mapoza, vitu vya kufisha, wakaua huduma zao. Watu wanakusogelea wanafikiri wanakupenda, sio kila mtu anakupenda. Kuna watu wengine mlitoka nao mbali, wanaliombea kanisa, hawana hata uwezo. Watumishi lazima tunapimwagwa hapo. Utapimwa, watakuja watu ambao hawana hata malapa. Mungu anatupima hapo aone jinsi ambavyo tutabeba huo mzigo. Lakini mlisikia baadhi ya watumishi hawakujihoji. Bwana akaniambia hawakujihoji, hawakunipinga pale nilipokutumia, bali walijua ni mahali gani walikosea wakatubu. Bwana akaniambia niwaambie watumishi wa Mungu, wachungaji. Bwana ananiambia nimesikia kilio chao, nitawainua upya, nitaanza kutenda kama Mungu nilivyowaita. Kutoka sasa mtajenga misingi ambayo Mungu atawaongoza. Amesikia kilio chenu, msijihukumu tena. Mtaona Mungu ataanza kuwatumia kama alivyowaita, kama alivyowaita. Utaona heshima ya Mungu. Watu watatoka mbali na karibu, wanakuja kanisani. Wakija hawatakuta makundi, watakuta kundi moja la mchungaji moja, Yesu Kristo. Na wale watu watakuwa vyombo vinavyofaa. Mungu anaanzaka kwa unyonge, anatengeneza historia, ndipo atakupanua. Na anapokupanua mtu hawezi kupata kiburi, maana anajua nimetolewa wapi na Mungu. Neema ya Mungu iwe kwenu katika jina la Yesu. Lakini Bwana alikuwa ananiambia jambo. Kuna watumishi wengine wanafika mahali, akaniambia waambie wale ambao wamejua natumia kinywa chako, na inafika mahali watakwenda, madaraja yanakwendaga. Unapokwenda kuna madaraja. Utamwona Mungu ndani ya mwezi huu. Unapomwona Mungu ndani ya mwezi huu, baada ya muda fulani, kama vitu fulani vinapandiana, vinaanza kuumiza moyo, elewa ni madaraja. Usiwe mtu wa kunung'unika. Utakapopita kwa uaminifu, kwa kunyenyekea. Bwana akaniambia kama hawaelewi, watumie namba ya simu ya kanisa lako, watume message mahali ambapo wamekwama, nami nitazikusanya hizo message, nitamuuliza Bwana atanipa neema, naweza nikakujibu kwa hiyo hiyo message. Au wengine wataitwa kwenye madhabahu, wanakaa, alafu napokea majibu yako. Simple tu. Mungu anataka kujenga kanisa lake pasipo kiburi chochote. Kuna Wakongo walikuja, angaliani kwenye clip, mtakuta kuna apostle moja walikuja na bishop moja kutoka Kongo mwaka jana mwanzoni, anafikiri na mwaka juzi. Wakatafuta, wanakujaka, wengine ni wakorofi, unamzuia bishop, nataka kumuona, ona nani, pepe pepe pepe. Tulipata shida. Mungu anambia hapana, wewe ni mwanadamu naye kutumia, wanataka kuona unafanyeje. Bila mimi wewe utafanya nini? Niambia wacha waite wanavyotaka, wewe tulia. Kutengwa kuna gharama. Baadaye yule apostle akaja na bishop moja akakaa kanisani. Mungu akatumia kinywa changu kwenye madhabahu, anawajibu. Waliposikiliza ule ujumbe, dakika ya mwisho akaja akatoa ushuhuda. Angalieni ile clip. Akasema mimi nimemtafuta Bishop Sumbe, nimehangaika mara mbili kuja Tanzania sijampata. Lakini nilipoazimu anasema basi wacha nimsikilize Mungu. Alipata majibu yake yote. Leo ni moja ya watendakazi, hata kama ana huduma yake ni bishop, lakini chochote kinachofanyika anajiunganisha na Vuka Yordani, na huduma zao zinapanuka. Na wala hata siku moja mpaka leo, pamoja na kupata majibu yao, sijaongea naye kwenye simu. Ukimwogopa Mungu namna hii, ndipo Mungu atajidhihirisha. Mungu sio wa Mbezi. Watumishi wengi waliinuliwa ghafla, akavi watu wanampenda. Sikiliza, ndio wakamsonga, wakamsonga, hana muda wa kukaa, hana muda wa kusikiliza. Matokeo yake anaanza kutoa majibu kwa uzoefu, kwa uzoefu, kile cha ndani kikaharibika. Kisha akasema kumbe.
Nenda kamuulize Yesu alivyotembea duniani, alipopewa dhamana juu ya roho za watu. Mkifanya hivyo, wengine watajibiwa. Na wale ambao wana mizaa, wanapima, hawatapata majibu yao. Si Mungu anaambia hii nyamaza, na nyamaza. Lakini ile ambalo limesibu la kweli, nataka kuambia wachungaji, mtapata msaada wa ajabu sana. Huduma zenu hazitakwama. Anayebariki watu, kila mtu akisimama kwenye nafasi yake. Mwenye kubariki watu kwenye nafasi ni Mungu. Bila kujali unakaa shambani kama mzee Ibrahim, bila kujali unakaa porini kama Yohana Mbatizaji, bila kujali unakaa mjini. Kuna watu wangapi wanakaa mjini leo wameibika maisha yao mpaka wanazeeka. Ukisimama kwenye nafasi, Mungu anabariki watu kwenye nafasi, si kwa ajili ya watu. Hebu sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kama umeelewa.